Mahusiano ni kitu cha ajabu kidogo, ni kitu cha ajabu ambacho mpaka leo hii hakijawahi kuwa na maana iliyonyooka moja kwa moja ama tafsiri ya moja kwa moja. Neno mapenzi linajulikana wazi na linafahamika vema sana, lakini huwa linatofautiana tafsiri kulingana na mtu na hali ambayo ameipitia. Situations ambazo mtu anazipitia kwenye mahusiano yake ama katika hali ya mapenzi yake ndiyo inayokuja kumpa tafsiri halisi ya neno mapenzi. Yawezekana wewe leo unafurahi, unafurahia penzi, unaenjoy vibaya mno, lakini kuna rafiki yako mwingine ambaye anaumizwa, anaumia na analia vile vile. Lakini pia si hivyo tu, yawezekana wewe upo katika ulimwengu ambao unaumia na unalia ukihisi dunia imekuacha, lakini ndio ulimwengu huo huo unamfanya mwingine anaenjoy na kufurahia maisha. Tunajua katika nyakati ambazo mastaa wamekuwa bize, wamekuwa maarufu na wamefahamika vema katika mahusiano ni Harmonize na Kajala. Hii inatokana na kwamba wamekuwa na story ndefu kidogo, lakini pia yenye visa, mikasa na mambo kadha wa kadha. Wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wamepitia downs and ups za tofauti tofauti, yani kudondoka na kuinuka wakiwa pamoja. Lakini pia wamepitia hali ya kupendwa sana wakiwa kwenye mahusiano, lakini pia kuchukiwa baada ya kuachana, kwa maana ya wale ambao wanaamini katika kila anachokifanya na kukisema Harmonize, basi walimchukia sana Kajala kipindi ameachana na Harmonize. Lakini wale ambao wanaamini na kuamini na kumpenda zaidi Kajala, pia vivyo hivyo walimchukia Harmonize baada ya kuachana na Kajala. Na hapa ndipo inapokuja kukamilisha maana ya kwamba yeyote aumiaye huumia na nduguze, ama mchuma janga basi hula na nduguze. Ndicho kilichojitokeza. Lakini katika siku za hivi karibuni Harmonize amekuwa aki-announce na kuweka wazi kabisa kwamba yeye ni single boy na yuko single kabisa. Kuna wimbo unaitwa Single Again umempa mafanikio makubwa sana, wimbo ambao unaelezea situation halisi ambayo ameipitia kwenye mahusiano yake, lakini akaja akatoa version ya pili ambayo ni acoustic, na humu akaongeza mistari huku akimtuhumu Kajala kwamba alimpa heshima kubwa yeye kama yeye na kumthamini kama mpenzi na mtu ambaye anaweza kajenga naye maisha ya baadaye, lakini kumbe mwenzie alikuwa ni mtalii na alikuja kutalii. Lakini cha ajabu zaidi anasema alienda kwake kwa sababu ya umaarufu na pesa, na amevipata akaamua kuondoka. Ni mistari ambayo imeongezeka katika acoustic version ya wimbo wake wa Single Again ambao pia ameuachia siku kadhaa zilizopita, jambo ambalo watu wengi wakawa na shauku sasa ya kujua, je, kwenye hiyo short film, yani kwenye hiyo filamu mpya fupi ambayo ataitoa inayohusiana na Single Again itakuwaje? Huenda akafunguka mengi zaidi humo ndani. Ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakikisubiri. Je, Harmonize atafanya nini akiwa na Director Kenny? Lakini si hilo tu, baada ya hayo mambo yote kuendelea, Kajala alifanya moja ya safari kuelekea Burundi na Rwanda bana. Sasa baada ya kufika huko, kuna jamaa mmoja anaitwa Mr Champagne, msanii mmoja maarufu katika nchi hizo, amekuja na yeye nchini Tanzania. Lakini alivyokuwa huko, yeye ndiye aliyempokea Kajala na aliweka wazi kabisa hisia zake kwa Kajala kwamba anampenda Kajala kuliko kawaida na anampenda kupita maelezo. Juzi kati hapa akiwa Tanzania akifanya mahojiano na baadhi ya vituo vya radio pamoja na television kwa maana ya runinga, aliweka wazi kwamba yeye mapenzi yake kwa Kajala ni anatoka moyoni, ni mtu anayempenda kupita kawaida. Lakini hakuishia tu hapo, alilia kabisa live mbele ya kamera na mics za radio station mojawapo kubwa tu nchini Tanzania na kufanya video yake kwenda viral sana, yani kuenea katika maeneo tofauti tofauti, ikimuonyesha Mr Champagne akilia kumlilia Kajala. Na baada ya hapo akaandika post kabisa kwamba yani namna anavyompenda huyo mwanamke basi hataki mtu yoyote hata amguse. Na Kajala akashukuru, asante, napenda na mwenyewe nampenda pia na tunakupenda pia, kwa sababu kupendwa ni furaha na ni amani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wanaanza connect dots kwamba je, Mr Champagne ataweza hamasa, I mean kashikashi za Kajala? Huku wengine wakianza kumtagi na kumwambia muulize yaliyompata Harmonize, atakufilisi mpaka ubaki mtupu, jambo ambalo linakuja kutafsiri vibaya maisha ya dada yetu Kajala kwamba Yawezekana basi ana date na wanaume ili mradi apate chochote kitu, kitu ambacho hata yeye mwenyewe sidhani kama anaweza akajisikia vizuri mtu akimsema hivyo. Katika interview nyingine, Mr Champagne anasikika akisema siku Kajala akimwambia yes, niko tayari kuolewa na wewe, anasema siku hiyo yeyote atakayekutana naye njiani atampa shilingi 10,000, kwa maana ya kwamba yuko tayari kusherehekea yeye kuwa na Kajala pamoja kwa gharama yoyote ile ya pesa ambayo atakuwa nayo kwa wakati huo, mpaka kufikia hatua ya kugawa noti kwa kila utakayekutana naye barabarani. Sasa sijajua ukiwa kwenye gari, ukiwa kwa mguu au kwa namna gani, Mr Champagne kufunguka zaidi, lakini ameweka wazi kwamba yeye ndiye anayetamani kuwa mrithi halali wa Harmonize baada ya kuachana na Kajala. Sasa swali nairejesha kwako ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Tunamfahamu vizuri dada yetu Kajala Frida Masanja, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia kabisa, ameumbwa na ameumbika vema, watoto wa pwani wanasema. Lakini Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya wanaume ambao na yeye alijitutumua na kuonyesha uwezo wake kama mwanaume kuhakikisha mpenzi wake, mchumba wake anakuwa kwenye furaha muda wote. Bahati iliyoje kwa Mr Champagne, hakuna ndoa iliyofungwa kati ya Kajala na Harmonize isipokuwa kulikuwa na uchumba. Sasa je, yeye anaweza kawa ni mchumba halali na ambaye anaweza akaziweza kashikashi za Kajala? Uzuri wa Kajala ni mtu mmoja maarufu, lakini si mtu wa kuongea sana mambo yake yanapokuwa anatokea. Ni mara chache sana hata ukizitafuta interview za Kajala akimzungumzia Harmonize ni chache mno, sana sana labda wakiwa pamoja kwenye mitoko enzi hizo, lakini si mtu wa kuzungumza sana kuhusiana na mahusiano yake. Ataposti, ata enjoy na atafurahia. Uzuri Kajala akipenda, unamuona ameshapenda na anafurahia maisha yake. Sasa je, kwa Mr Champagne itakuwaje? Uzuri ni kwamba katika event ambayo ilifanyika nchini kwao Mr Champagne, Kajala ndiye aliyekuwa host na alizungumza wazi kabisa mbele ya watu kwamba anampenda Kajala na alifanikiwa kusalimiana naye, huku Harmonize akiwa ni single boy. Konde Gang FC wakiamini kwamba alichokisema Harmonize kwamba alimtambulisha kwa washikaji na washikaji wakamuita Shem. Konde Gang FC wote walimuita Shem, wengine wifi, lakini kumbe alienda kutalii na hakuwa na mapenzi Shem na. Sasa wengi wanaamini kwamba hiyo mistari inamuhusu Kajala moja kwa moja, jambo ambalo nachelea kuamini kwa sababu mimi tafsiri yangu ni kwamba msanii ni kioo cha jamii. Hivyo anaweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo aidha alimtokea rafiki yake, alisikia kwa rafiki yake, ama kwa experience ambayo anaiona kwa ndugu jamaa na marafiki, anaweza kujitengenezea wimbo. Sasa sidhani kama ni maneno ambayo yalikuwa ni direct moja kwa moja kwa Kajala. Nadhani tutajua ukweli na tutafahamu muda usio mrefu. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi. Mrithi wa Harmonize Mr Champagne, je, ni sahihi kwa Kajala na unahisi wanaweza wakafika mbali? Acha komenti yako hapo. Kawaida yetu wambea na wadaku lazima tufahamu maoni yako pia. So unaweza kaandika chini hapo kwenye mlango wa comment maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele popote itakapokujia. Huku mitandao ya kijamii tunapatikana pia vile vile kwa jina la Hatua TV.